Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-masajida marakiza al-irfan wa ashara ila man i'tada wa'takafa fihi lahu min al-iman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi. Amma ba'd, ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, hakika kufanikiwa kwetu na kutengenekewa na yetu hapa duniani na huko akhira kunategemea uchamungu wetu. Watukufu wa Islam, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufr ulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Maana ni kwamba haiwi kwa washirikina kuimarisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kwamba wanashuhudia kwamba wenyewe ni washirikina na ni makafiri. Watu hao amali zao zimebatilika, kwa maana hazina ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, na watu hao ndani ya moto watakaa milele. Watu waliokuwa washirikina na wenyewe wakawa wanakiri kwamba wao ni washirikina, na mtu mshirikina anakuwa ni kafiri, na kwa vile ni kafiri hailaiki kwake yeye kuimarisha msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia hakika wale ambao inapaswa na ni wajibu kwao kuimarisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale walioamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na akaamini siku ya mwisho kwamba ipo siku ya kufufuliwa na kulipwa kwa mujibu wa yote aliyoyatenda hapa duniani. Halafu akasimamisha swala na akatoa zaka na akawa haogopi chochote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu kama hawa wenye sifa hizi ndio wanaotarajiwa kuwa ni wenye kuongoka. Fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Watu hawa wanatarajiwa. Allah subhanahu wa ta'ala akaitumia fi'lu ya asa. Asa ni fi'lu ambayo inamaanisha ukaribu wa kutokea kwa jambo, ingawa kwa maana ya kilugha fi'lu asa ni katika vitendo ambavyo jambo lake linakuwa linatarajiwa, lakini fi'lu hii inapotumika ndani ya Qur'ani ina maana ya tahqiqi, uhakika wa hili jambo. Kwa fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin, kwa maana hakika watu hawa ni wenye kuongoka. Watu gani? Wenye kuimarisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni wale wanaoamini kwa Allah na wakaamini siku ya mwisho Na halafu wakawa wanatoa zaka kwa zile mali zao na wanasimamisha swala na wakawa hawamuogopi yoyote isipokuwa Allah. Kitendo cha kuogopa kinatakiwa iwe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Chengine kinastahiki kuheshimiwa. Ikiwa ni mkubwa wako, mahala pako kumpa heshima yake, na hiyo ndiyo tabia nzuri kwa Muislamu. Ni yule ambaye anayewaheshimu wakubwa wake na yule mkubwa akawa anawahurumia wadogo wake. Hii ndiyo tabia njema. Kwa hiyo kumheshimu mkubwa wako ndiyo jambo ambalo linatakikana na ndiyo tabia njema, na wala sio kumuogopa. Sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walam yakhsha illa Allah, na asiogope yoyote isipokuwa Allah. Kwa sababu ukiogopa kitu chengine itakupelekea kumuogopa yule ambaye mwenye haki ya kuogopewa, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiogopa hicho kisichokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitendo hicho kitakupelekea katika shirki, sababu kitakupelekea kuyatenda yale ambayo hayafai kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwapo unamuogopa na anakuamrisha yule asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini linalotakikana ni heshima, kama ilivyokuwa kwetu kuwaheshimu na kuwatii wazazi wawili, lakini taa yake ina mipaka maalum, nayo ni pale ambapo haijaingia taa hiyo ya wazazi katika jambo la kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni katika jambo la kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hutakiwi kuwatii wazazi hao. Watukufu wa Islam, kwa maana hiyo sisi hailaiki kwetu kumwogopa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa ndiyo hivyo, ndiyo tutakuwa ni wenye kuongoka. Fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadina, basi hao ni watu wenye kuongoka. Watukufu wa Islam, kuimarisha misikiti kuna hali tofauti. Hali ya kwanza ni hali ya kuujenga kama hivi tulivyoujenga msikiti wetu. Alhamdulillah, tunashukuru msikiti tumeujenga. Allah katusaidia, katupa nguvu kwa kutuchungia wale aliowachunga mpaka wakafika kwetu wakaweza kuujenga msikiti wetu, na sisi tukashirikiana. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe wale wote ambao walishiriki katika ujenzi wa msikiti huu. Lakini watukufu wa Islamu, tujue kwamba kuimarisha misikiti kuna hatua tofauti ambazo zinapitiwa na ndio ambazo zinatakikana. Kwa hatua ya kwanza ni kuujenga kama hivi tulivyoujenga. Leo hii tumeshaufungua, tumeshauhamia, unapendeza vizuri. Na kupendeza kama hivi ndivyo ambavyo inatakikanwa. Sikusudii kupendeza kwa mafeni mengi wala taa nyingi, lakini nakusudia kwa kuingia sisi Waislamu tukaswali na tukajaa kama hivi tulivyo. Ama hivi tulivyojaa ndiyo kuimarisha kwa pili kwa msikiti wetu. Iwapo hatutaingia katika msikiti kama hivi, msikiti huu itakuwa si kitendo cha kuimarisha, bali itakuwa ni kitendo cha kuubomoa. Na watukufu wa Islamu, tusije tukasubiri akina nani waje kuimarisha msikiti, ni sisi wenyewe. Watu katika jamii ndio wenye haki ya kuimarisha msikiti huu. Watukufu wa Islam, leo tunaufungua msikiti wetu. Kwa maana hiyo ifuate hatua ya pili katika kuimarisha msikiti. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man bana lillahi masjidan walau kamithhasi qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna. Mtu atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, msikiti huo hata kama utakuwa ni mdogo, hata iwe kama chao cha ndege tu, mithhasi qatatin ni kile chao anachotandika ndege halafu akataga, akaweka mayai yake akalalia, na halafu akatoa watoto. Kwa hiyo hata kama itakuwa ukubwa wa msikiti huo ni kijumba kama kile tu. Kwa maana hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anaahidi, anasema kwamba banallahu baitan fil janna, Allah atamjengea nyumba peponi. Kwa Kwa kujenga msikiti si lazima ujenge msikiti mkubwa kabisa, lakini hata kama utakuwa ni msikiti mdogo, na si lazima mpaka ujenge msikiti mzima, hata kama utatoa mchango pengine wa jiwe moja tu au tofali moja tu, malipo yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utayakuta na ni makubwa mno. Watukufu wa Islam, imepokewa katika hikaya moja iliyosimuliwa katika salafu saleh waliopita. Kuna bibi mmoja alifika sehemu akakuta kiwanja kimetayarishwa cha msikiti, lakini kiwanja kile mwenyewe kutaka kujenga msikiti ule ni mfadhili mkubwa, hakupendelea wala hakutaka mwingine yoyote aingize nguvu zake isipokuwa ni nguvu zake tu. Anayefanya kazi iwe ni kwa ajira yake yeye mwenyewe. Lakini bibi huyu akamtafuta mfadhili huyu, na alipompata akamuomba ombi moja. Hakuwa na haja kwamba na yeye ajengewe kijumba chake, la, haja yake atafute ingawa jiwe moja, alisogeze jiwe lile na lingizwe kwenye foundation ya jengo lile la msikiti. Bwana huyu alimkubalia. Baada ya kumkubalia, yule bibi akalitafuta jiwe moja tu la msikiti, akaenda kulipeleka na jiwe lile likajengewa katika foundation. Sasa bibi huyu si muda mrefu akafa. Baada ya kufa tu anaonekanwa katika ndoto na wale salafu salih waliopo, wanamuona bibi yuko katika jumba zuri la kifahari na yuko katika furaha kubwa. Salaf akamuuliza, kwa vipi umeyapata malipo haya kujengewa katika jumba kubwa hili? Anamwambia, jengo hili nililojengewa ni kwa sababu tu ya jiwe moja nililolitafuta na nilikaingiza katika msikiti fulani uliojengwa. Kwa hiyo malipo yake leo hii ni kama haya ambayo unayaona. Kwa tukufu wa Islam, kujenga ni kujitolea hata kama kwa kitu kidogo ulicho nacho. Ukisikia na hata kama hujasikia, tafuta mahala penye kujengwa nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni msikiti, iwe ni madrasa au nyumba nyingine ambayo inajengwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riwaya imekuja, mambana lillahi masjidan, mtu atakayejenga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala msikiti. Lakini wafasiri wamesema ni nyumba yoyote ambayo itakuwa inajengwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sio msikiti tu peke yake. Kwa tukufu wa Islam, tuwe na hamu na shime ya kujenga au kuchangia michangilio ya kujenga misikiti au madrasa au nyumba kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili na sisi iwe tunatafuta kujengewa nyumba huko akhira. Watukufu wa Islam, kuimarisha misikiti ni jambo ambalo linastahiki kwetu, linatakikana kwetu. Na nimesema kwamba kuimarisha msikiti, kuujenga ni hatua ya kwanza, lakini kinachofuatia ni kuufanyia kazi msikiti. Tunaingia ndani ya msikiti kama hivi, ikiwezekana tunajaa ndani yake. Hii ni hatua ya kuimarisha, na hili ndio jambo ambalo linatakikana, na ndio msikiti unapambika na unanawiri. Watukufu wa Islam, hautopendeza msikiti huu hata kama utakuwa una rangi, utakuwa una tiles na mengineyo chini na kutani. Hautapendeza ikiwa sisi tutafunga milango wakati wa swala na tukawa hatumo ndani yake, au pengine utaingia msikitini na tukawa safu moja au nusu safu au robo safu. Hii itakuwa si hatua ya kuimarisha msikiti, na ikiwa ni hivyo, tutakuwa hatujakuwa katika wale walioamini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Watukufu wa Islam, hatua ya kujenga msikiti, nimefananiza kitendo hiki na kile kitendo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama alipotoka vita baada ya kufika katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallama anawaambia maswahaba zake kwamba tumeshatoka katika jihadi ndogo, hivi sasa tunaelekea katika jihadi kubwa. Maswahaba Walifanya kudhalilika kiasi fulani, wakanyongeka kiasi fulani. Hivi vile vita tulivyotoka vya kuchukua panga, mishare, mikuki, mawe, michanga na mingineyo katika silaha za vita, tukaua na sisi tukauawa, bado Mtume anatuambia kwamba ile ni jihadi ndogo. Jihadi kubwa itakuwa ya aina gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawawekea wazi, akawaambia kwamba jihadu nafsi, hii jihadi ya kupambana na nafsi zetu, kupigana na nafsi zetu. Nafsi inataka, lakini jambo hilo Allah halitaki. Sasa wewe ukapambana nayo mpaka ukaishinda nafsi yako, na wala hukuwa mtumwa wa nafsi yako, hapo utakuwa umefanya jihadi na umefaulu. Watukufu wa Islam, sasa kitendo hiki ndicho ambacho msikiti tumeshaujenga, lakini hatua inayofuata ni kufanyia kazi ndani yake. Na kwa sababu hii kazi ya kuifanyia kazi ni hali ya daima, ya mwendelezo, sio ya kukatikana, inaendelea kila siku. Ibada ya swala kila siku inaendelea mara tano, lakini ibada za darsa zinatakikana ndani ya msikiti huu ziwe zinafanyika. Watukufu wa Islamu, ni lazima iwe kawaida yetu kuingia misikitini, na tukiwa kama hivyo tutakuwa ndio wale waumini wa kweli walioambiwa innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-sala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia idha ra'aytumur rajula ya'tadu al-masajid fashhadu lahu bil iman, mtakapomuona mtu ana kawaida yeye ya kuingia na kubakia msikitini na akawa ni kama mafeni na mabalbu ya umeme yaliyopo, akawa hana kawaida ya kutoka, akitoka hana mchezo wa mbali, anatoka kwa harakati za kilazima tu za kimaisha, lakini akifanikiwa kwa anarudi msikitini, au sikimaliza harakati zake anarudi msikitini. Kwa hiyo mtu kama huyu mkimuona ana kawaida hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia fashhadu lahu bil iman, mshuhudieni mtu huyo kwa imani, jueni kwamba mtu huyo ni muumini wa kweli. Watukufu wa Islamu, ni lazima iwe kimbilio letu ni msikiti katika kila wakati, hasa zinapoadhiniwa swala. Tusijitegemeze kuswalia majumbani wetu na tukiwa ni wanaume, isipokuwa swala za suna. Mwanamme unatakiwa uswali ndani ya msikiti, tena kwa swala tano uswali jamaa, na ndio ikapendezeshwa kuadhiniwa hii adhana si kwa ajili ya Jumaa tu, halafu tukaingia kwa wingi kama hivi, lakini swala tano zote za fardhi zimefaradhishwa, ingawa wengine wamesema fardhi kifaya, zimefaradhishwa kuziswali jamaa. Watukufu wa Islam, na kufanya hivyo ndio mafanikio yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameturaghibisha hivyo kwa kujua kwamba hiyo katika jamaa ndiyo mafanikio yetu, kwa sababu katika jamaa kuna fadhila kubwa ambazo zinapatikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la an tumlaa udhunu ibni adama risasan mudhaban khairun lahu min an yasmaa nida wa lam yujibhu, kujazwa sikio la mwanadamu risasi iliyoyayushwa na akawa asisikie lolote ni bora kwake kuliko kusikia ulingano wa adhana unatolewa halafu ye akabakia maskani kwake, akabakia kigogoni kwake, akabakia nyumbani kwake na asiitikie wito ule. Ikiwa ni mwanamme ni lazima uswali swala ya jamaa, isipokuwa kwa dharura kubwa. Bwana mmoja alikuwa ni kiwete, alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba ruhusa, akamwambia ya Rasulallahi, mimi ni kiwete, siwezi kuenenda, naomba ruhusa, uniruhusu niswalie nyumbani kwangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusi. Baada ya kuondoka miguu mitatu, yani ile mitambao miwili mitatu, akamuita akamwambia njoo. Alipokuja yule kiwete akamuuliza, Mtume anamuuliza atasma'u nida, je, unasikia ulingano? Kwa maana unaisikia adhana? Akamwambia naam, ndiyo naisikia. Akamwambia basi uje uswali msikitini. Watukufu wa Islamu, ikiwa hakuruhusika kiwete, sisi vipi tutaruhusika? Labda uwe na dharura, ni mgonjwa, huwezi kuja msikitini, ndio utaruhusika kuswali ndani ya msikiti. Watukufu wa Islamu, Misikiti hii ni kwa ajili ya ibada, si kwa ajili ya chengine. Innal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Hakika misikiti ni kwa ajili ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala na si kwa ajili ya kitu chengine. Msikiti sio maskani. Kwa haifai ndani ya msikiti kuweka vikao vya mazungumzo ya kimaisha, yani mazungumzo ya kidunia, ikiwa ya kisiasa, ikiwa ya kiuchumi, hayatakikani. Labda iwe siasa za dini ndio ambazo zinafanyika msikitini. Mnataka mnaweka kikao, vipi tutaweza kuwaingiza watu msikitini? Hapo panataka maneno ya kisiasa yatumike. Sasa itakapokuwa siasa kama hizo zitakubalika. Uchumi, msikiti unahitaji uchumi kwa sababu utahitaji kuendelezwa huu. Kwa utahitaji uchumi. Sasa ikiwa mipango ya uchumi kwa ajili ya dini au kwa ajili ya huu msikiti, hiyo itakubalika. Lakini sijakuwa mazungumzo yenu kwa ajili ya maisha yenu, mipango yenu. Mimi nimefanikiwa bana, nimepata hiki na hiki, nimeshanunua sijui kiwanda cha tofali, sijui nimeshanunua sijui kitu gani, kama hayo hayafai. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, alkalamu fil masjid yaakulu alhasanati kama taakulu an-naru alhatab. Maneno ya porojo ndani ya msikiti yanakula yale mema uliyoyatenda kama moto unavokula au unavounguza kuni. Kwa tukufu wa Islamu, yawezekana tumeshatenda mazuri, lakini kama tutabakia hapa msikitini au pale barazani kwa ajili ya mazungumzo yetu ya kidunia, ndio mazungumzo ya porojo hayo. Kwa hiyo tujue kwamba yale mazuri tuliyoyatenda itakuwa yanaliwa ni yale maneno yetu ya porojo porojo. Kwa haitakikani kabisa. Ukibakia msikitini, haitakikani kufanya porojo ndani ya msikiti. Ukibakia msikitini, bakia kwa ajili ya kuswali au kwa ajili ya kusoma. Swala zipo nyingi baada ya fardhi au kabla ya fardhi. Kumaliza ya fardhi, kama iko baadia, swali baadia. Je, umechoka baadia au umechoka sunna nyingine? Kama ile siku ya Ijumaa wala haina mipaka. Tokea unapoamka asubuhi mpaka itafika kuingia usiku, taimu yoyote utasali. Watukufu wa Islamu, misikiti ni kwa ajili ya ibada. Ndani yake tunaweka darsa, tunasoma na tunasomeshana. Hapo ndiyo fadhila zetu zitaendelea kupatikanwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llahi yatluna kitaba wa yatadarasuna illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa hafathumul malaika. Mambo makubwa matatu hupatikana kwa watu wanapobakia msikitini wakawa wanasomeshana kitabu cha Allah. Ima wanakisoma, amebakia anasoma, au amebakia na wenzake wakawa wanasomeshana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakifanya hivyo, mambo matatu makubwa yanapatikana. Kwanza, utulivu unakuwa unawashukia, utulivu ambao hutaupata sehemu nyingine isipokuwa hapa msikitini unapobakia na ukasoma. Halafu rehma za Allah zitakuwa zinawamiminia, lakini na malaika wanakuwa wanawafunika kwa mbawa zao. Watukufu wa Islamu, ni bora na ni vyema kubakia ndani ya msikiti kwa ajili ya kuendelea kupata fadhila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumeletwa katika dunia hii kwa ajili ya uchumi, na ni uchumi wa kuichuma akhira. Watukufu wa Islam, kwa hiyo tunaposikia mahala fulani ipo faida nzuri inayopatikana kwa ajili ya faida ya akhira, kwa kukimbilia mahala hapo, na ni hapa msikitini. Birahmatika ya arhamar rahimin. E Mola, tujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kukimbilia katika msikiti kwa ajili ya kufanya ibada zako, ili uweze kutushushia rehma zako. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ja'ala shahra ramadhana sayyida ash-shuhur wa ahida ala ibadihi ziyadatan fi jazilil ujur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahul malikul ghafur. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu mukhrijul khalaiqi minad dayjur. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi. Amma ba'd, ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, tumetangulia katika hutuba ya kwanza kuambizana kwamba mafanikio yetu na kutengenekewa kwetu hapa duniani na huko akhira, ili tuishi katika maisha mazuri hapa duniani na tukaishi maisha mazuri zaidi huko akhira, inategemea uchamungu. Bila ya uchamungu hakuna maisha mazuri hapa duniani. Hata kama utakuwa wewe mwenyewe utajihisi una starehe za aina gani, lakini starehe hizo hazitohesabiwa kwamba ni maisha mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pale itakapokuwa unaishi ndani ya uchamungu, kwa ujue kwamba unaishi katika maisha mazuri na mazuri zaidi yanakuja huko akhira. Watukufu wa Islamu, wacha Mungu ndio wenye kufanikiwa. Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna lilmuttaqina mafaza, hakika wenye kumcha Allah, wale wacha Mungu ndio watakuwa na mahala pa kufaulu siku ya Kiyama. Hadaiqa wa a'naba, watakuwa na mabustani ya miti ya vyakula mbalimbali na mizabibu pia itakuweko, lakini ya kipeponi, tofauti na ile ambayo tunaiona hapa. Hii hapa ni mfanano tu, lakini katika ladha kuna utofauti mkubwa baina ya matunda ya duniani na matunda ya akhira. Watukufu wa Islamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika suala la uchamungu, kwa mapenzi yake kwetu ametuwekea ibada maalum. Tukiingia ndani ya ibada hiyo ipasavyo, sisi tutakuwa katika uchamungu, tutaishi katika uchamungu, na ibada hiyo ni ibada ya saumu. Na kwa vile imeshatukabili baada ya siku chache tu, yawezekana hata siku 5 zisitimie, na ikawa sisi tumeshaingia ndani ya kipindi cha ibada hiyo, ibada ya saumu. Watukufu wa Islamu, hapana budi kukumbushana kwa ufupi kutokana na umuhimu wa ibada hiyo, kutokana na umuhimu wa kipindi hicho, kutokana na umuhimu wa msimu huo. Ni msimu wa mwezi wa Ramadhani. Watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anawakusanya masahaba zake, anawabainishia kheri nyingi zipatikanazo katika mwezi huu wa Ramadhani, na anawakusanya kabla ya mwezi wa Ramadhani kufika. Baada ya siku chache anawakusanya, anawaelekeza ili wafanye maandalizi, wakifikiwa na Ramadhani wawe tayari wameshakuwa wenyeji na mwezi ule mtukufu wa Ramadhani, na zile ibada wawe tayari ni wenyeji na ni wazoefu wa kuzitekeleza, kwa sababu ni mwezi ambao inahitajika ibada ya saumu kutekelezwa, lakini na ibada nyingine mbalimbali zinahitajika kukithirishwa, kwa maana kufanywa kwa wingi. Watukufu wa Islamu, mwezi huu Allah subhanahu wa ta'ala amemsifia nabii wake, mtume wake Musa, pale Musa alipomwambia Mola wake, kwa sababu Musa alikuwa ni mlimi sana mpaka mbele ya Mola wake, anapenda kumjaji, mpaka siku moja anamwambia, Ilahi, hal akramta ahadan mimma akramtani haithu asma'tani kalamak, Musa anamwambia Mola wake, anamwambia, e Mola wangu, je, yupo yoyote katika viumbe vyako uliyemkirimu zaidi wakati mimi umenikirimu kwa kuzungumza nawe ana kwa ana? Je, yupo ambaye umemkirimu zaidi kuliko mimi? Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Musa kwamba inna li ibadan, e Musa we, mimi nao waja, akramtuhum bishahri Ramadhan, nimewakirimu hao kwa mwezi wa Ramadhani, na kwa sababu yapo mengi ndani yake nimewakirimu kwa mwezi wa Ramadhani. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuambia, lau ta'lamu ummati ma fi Ramadhan latamannau an takuna sanata kullaha Ramadhan, kama umma wangu ungalijua yale yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo wallahi wangalitamani mwaka mzima uwe ni Ramadhani. Na ndiyo maana katika hadithi nyingine akasema, man fariha bidukhuli Ramadhan dakhala aljanna, atakayefurahi kwa kuingia mwezi wa Ramadhani ataingia peponi. Watukufu wa Islamu, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maneno ya Mtume yana hikma kubwa anapoyatamka. Utayaona kama ni rahisi rahisi, lakini hayana urahisi ndani yake. Kwa tujue hivyo, usije ukasema furaha yako iwe ni furaha kwa ajili ya kula mihogo mingi tu, au utaletewa tende nyingi za sadaka utapata kuonja tende ikawa tena ndio furaha yako inakuja hivyo. La, si kwa ajili hiyo, kwa sababu ya yale yaliyomo ndani yake. Lianna alhasanata mujtamaa, kwa sababu yale matendo ya kheri mazuri ndani ya mwezi wa Ramadhani yamekusanywa, yamekuwa mengi na yameongezewa ujira mkubwa. Sasa watu wenye kufahamu hilo, na wakati malengo yao ni kutafuta ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sasa wakijua kwamba katika Ramadhani kama kuna ujira mkubwa unaoongezwa, kwa maana hiyo furaha inakuja kwao na wanatamani hii Ramadhani ikiingia isimalizike mpaka mwaka mzima. Lakini wada'watu mustajaba, na yale maombi yanakuwa ni makbulu moja kwa moja. Maombi uyaombayo ndani ya mwezi wa Ramadhani yanakubaliwa, yale maombi ya kheri unaoyaomba. Hata kama kwa mtazamo wako utaona kama mimi sijakubaliwa, lakini kuwa na yakini kwamba umekubaliwa. Sisi watukufu wa Islam tuna kitu kimoja, lile uombalo unataka ulione copy to right limekuja vile vile kama ulivyoliomba. Lakini kama huku kuna maombi unaoyaomba unasema rabbana atina fid dunya hasana, e Mola tupe katika dunia hii aliyokuwa mazuri. Sasa zuri analijua Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, zuri hutolijua wewe. Sasa wakati unamuomba Allah mazuri, lile atakalokupa ndio zuri. Sasa hata kama atakupa mtihani wa maradhi, jua kwamba hiyo kwako wewe ndiyo kheri. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair, ni ajabu kabisa kwa mu'min, hakika mambo yake yote ni kheri. In asabahu khairan fashakar falahu khair, ikimpata kheri neema halafu akamshukuru Mola wake, hiyo kwake ni kheri. Wa in asabahu sharrun fasabar falahu khairun, na ikimpata shari fulani, mtihani fulani, balaa fulani, pengine magonjwa au fakiri ulionao, lakini ukaleta subra kwa Mola wako, jua kwamba hiyo ni kheri kwako. Sasa wewe unamuomba Allah akupe aliyokuwa mazuri hapa duniani, lakini unaomba sasa Allah anakupa anayokupa hayo, jua kwamba, amini kwamba ndiyo kheri kwako hayo anayokupa. Hata kama utamuomba mali hajakupa mali, alijua kwamba hilo halina kheri kwako. Wangapi kwani wanapewa mali na matokeo akashindwa kutoa zaka na sadaka? Je, ikiwa mali yako huitolei zaka, huitolei sadaka, mna kheri? Hamna kheri katika mali hiyo. Wako mabwana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenda kwa Mtume, ya Rasulullah, niombee na mimi nipate mali. Mtume anamwambia hiki kidogo unachokaa ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kheri yako. Anashikilia, ya Rasulullah, niombee kwanza nipate. Anamwambia hiki kidogo, mpaka baada ya kumkariria sana ilibidi amwombee.
Waswahili wanasema mlilia wembe mpeni. Kwa hiyo Mtume akamwombea, dua ya Mtume inakuwa ni makbuli moja kwa moja. Akabarikiwa huyu bwana kwa uchunga wake aliochunga. Baada ya miaka michache akapata mali nyingi, mali nyingi ya kuweza kutoa zaka na sadaka. Mtume anamtuma sahaba, anakuambia kaenda kachukue mali kwa fulani, kachukue sadaka kwa fulani. Na Mtume ashapewa amri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, khudh min amwalihim sadaqa tutahiruhum wa tuzakkihim. Kwa anakwenda, baada ya kwenda namwambia, mimi sina zaka, sina mali ya zaka. Mtume shaiona kwamba ipo, wewe unasema hakuna. Je, mali ile ni kheri kwake? Sasa bora kile alichoambiwa ni kidogo, akaweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo kheri kwake na astahamili. Sasa ukipata msiba fulani, shari fulani, halafu ukavumilia, hiyo ni kheri kwako. Umemwomba Allah kheri katika misiba, ndiyo kheri yetu mara nyingine, ikiwa tutastahamili. Na ikiwa tutastahamili midamu ni waumini, kwa mara zote ni kheri kwetu. Ukipatwa na maradhi, muda wote wa kuugua katika maradhi yako, iwapo ni muumini, kwa unakuwa unafutiwa madhambi yako mpaka siku ya kufariki kwako, huna dhambi hata moja. Je, watukufu wa Islam, maradhi hayakuwa kheri kwetu? Kwa hiyo watukufu wa Islamu, wada'watu mustajaba, maombi unayoomba katika mwezi wa Ramadhani yanakuwa ni makbulu, wadhunubu maghafuru, na madhambi yanakuwa ni yenye kusamehewa, waljannatu mushtaqa, lakini na pepo ina shauku, ina shauku. Katika riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema pepo ina shauku, ina hamu na watu aina nne. Watukufu wa Islamu, hatuna muda, muda umekwenda, lakini tujue mmoja katika hao, yule anayefunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, pepo inakuwa ina shauku, ina hamu sana na mtu yule. Watukufu wa Islamu, tumegusia kidogo tu kwa kuzinduana na kukumbushana kwamba tujue hivi sasa tunakabiliwa na mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao unahitaji maandalizi kwetu. Watukufu wa Islamu, wenzetu maswahaba walikuwa wanajiandaa na Ramadhani miezi 6 kabla, wanafanya maandalizi ili ikifika Ramadhani awe si mgeni tena, awe si mtu wa kulalalala tukirahisi rahisi. Sisi tumekuwa ni wapotezaji sana wa wakati, na wakati haupotezwi. Mwezi wa Ramadhani wapo wengi wameujalia kama ni mwezi wa kupoteza wakati, na kama si mwezi wa kupoteza wakati. Na ili uwe si mwezi wa kupoteza wakati, kabla ya kufika kwa Ramadhani tunahitajika tufanye maandalizi. Maandalizi ya kuisoma Qur'ani, maandalizi ya kuhudhuria darsa, maandalizi ya kuswali swala za fardhi kwa jamaa na kukithirisha swala za sunna kwa wingi za mchana na usiku, ili ukifika mwezi wa Ramadhani tunaingia tukiwa ni wenyeji na wazoefu wa kutenda ibada, ili lile lengo la mwezi wa Ramadhani kuelekewa kwetu liweze kutufika. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, tujalie tufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani na utuwafikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ukitufikisha tuwe ni wenye kufunga na kusimama ndani yake katika visimamo vya fardhi na visimamo vya sunna kwa swala za tarawihi na swala nyingine za sunna. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Wallahumma an Abi Bakrin as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi wa an sittati al-baqin. Allahumma aslih wulata al-muslimin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar.